Yes, tarehe 19 ya mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu tena kwenye sekeseke za kimichezo. Nikukaribisha leo dimbani, ni mimi Golden Boy James Ebo nikikuletea taarifa mbalimbali ambazo zimejiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tukianzia hapa nyumbani, jana tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara imefikiwa, yani mwisho wa msimu wa VPL 2020-21 umemalizika, ambapo Simba Sports Club ndo alikuwa anakabidhiwa kombe lake la ligi kuu soka Tanzania bara kwa kumfunga Namungo magoli 4-0, na michezo yote ikipigwa muda mmoja ya ligi kuu soka Tanzania bara, huku Young Africans nao wakatoka suluhu dhidi ya Dodoma Jiji. Mchezo ambao ulikuwa ni wa siku na wa kihistoria, Simba Sports Club kukabidhiwa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa kutimiza pointi takribani 83 ambazo hazijafikiwa na mtu yoyote katika ligi kuu soka Tanzania bara. Hii ilikuwa ni kauli ya msemaji wa Simba Sports Club Haji Sunday Manara baada ya kushinda mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara na kupewa trophy ama kombe la ligi hiyo.
Of course finali always inakuwa finali. Finali hata ukicheza na timu ndogo au timu dhaifu, ili mradi inaitwa finali, finali ni ngumu. Lakini tumejipanga, tumedhamiria kuwapa furaha ya mwisho washabiki wetu kabla msimu haujafungwa. Simba hii haiwezi kufungwa na Yanga mara mbili at any cost. Walichopita wao kulia, sisi tutapita kulia huko huko, tutapita kinguvu zaidi. Tunajua mtego wao na tutautegua. Tunaujua mtego wao na tutautegua kwa tahadhari kubwa. Simba haitashinda tu fainali, itashinda kwa kishindo. I promise you guys, hatuendi kushinda tu, tunakwenda kushinda kwa kishindo.
Huyo ni Haji Manara akizungumza kwa mbwembwe kubwa, huku akiahidi katika mchezo ujao, nikiwa na maana wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya watani wao Young Africans kuwafunga magoli mengi. Tusubiri na kuona itakuwaje. Huku John Raphael Bocco naye hakuwa nyuma katika hilo, naye akazungumzia msimu ulivyokuwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mafanikio hayo ya kutoa ndoo ya ligi kuu soka Tanzania bara.
Nini ambacho msimu huu mnategemea kuwapa kitu kingine kwa msimu unaofuata?
Kwanza ni washukuru mashabiki wetu kwa kweli, wa Tanzania nzima kwa wanatusupport sana, wanajitokeza kwa wingi sana viwanjani kuweza kutupa support. Niseme wao ni moja chachu ya sisi kufanya vizuri. Kwa hiyo nawashukuru sana, na mimi nao wamefurahi sana sisi kuwa mabingwa katika msimu huu. Kikubwa tunaambia wazidi kutuamini na wazidi kuwa na umoja wao, na sisi kwa pamoja tutaweza kufikisha timu yetu mbali zaidi.
Na michezo mingine na matokeo yake ni kama hapo ambapo unashuhudia kwenye skrini yako, timu mbalimbali zikipata matokeo, huku timu ambazo zimeshuka daraja ni Gwambina FC, Mwadui, Ihefu pamoja na JKT Tanzania. Hizi zimeshuka moja kwa moja, yani katika msimu ujao tutazishuhudia katika ligi daraja la kwanza ya Tanzania bara. Tuhame hapo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, tuhamie kwenye play-off, ratiba ya play-off, michezo ambayo itachezwa kwa timu ambazo zinatakiwa kupanda ama kusalia katika ligi kuu soka Tanzania bara. Tarehe 21 Pamba FC itaikaribisha kikosi cha Coastal Union kutoka Tanga kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kupanda katika ligi kuu soka Tanzania bara, huku Transit Camp wakiwakaribisha kikosi cha Mtibwa Sugar kwa ajili ya kutafuta tiketi ya kuja katika ligi kuu soka Tanzania bara. Baadaye tarehe 24 Mtibwa Sugar nao watakuwa wenyeji wa mchezo wa Transit Camp, na huku Coastal Union wakiwa wenyeji wa Pamba FC. Hiyo ni tamati ya ligi kuu soka Tanzania bara. Wewe msikilizaji wangu ama mtazamaji wangu, una haki ya kutoa hoja yoyote ile kushauri katika msimu ujao utakuwaje, na je, umeuonaje msimu 2020-21 wa ligi kuu soka Tanzania bara, na una maoni gani kwa shirikisho kwa ajili ya kuboresha mpira wetu wa miguu hapa Tanzania? Kwingineko tupae katika uga wa kimataifa ambapo jana kikosi cha AC Milan kimeendelea kufanya maboresho katika kikosi chao kwa kumsajili striker nguli, mchezaji wa zamani wa kikosi cha Arsenal na Chelsea, Olivier Giroud Mfaransa huyo ametua katika kikosi cha AC Milan. Katika msimu ujao tutamshuhudia katika Serie A. Na haya ndio alikuwa maneno ya Olivier Giroud baada ya kutua katika kikosi cha AC Milan.
Ciao, Rossoneri Tifosi. I'm really happy to sign for Milan. Sono molto contento. Just would like to thank Federico Massara and Paolo Maldini To welcome me, and obviously Ivan Gazidis that I know personally. I am sure we're gonna achieve great things all together. Forza Milan!
Naam, mwanasoka mwenzangu, huo ndo mwisho wa sekeseke za kimichezo ambazo zimejiri katika uga wa kimataifa na hapa nyumbani Tanzania. Tukutane muda na wakati mwingine. Ilikuwa ni mimi James Ebo, huku nyuma ya kamera alikuwa ni director Alon. Nikwambie tu uwe na siku njema.